Wazima na Yesu.
Amina, amina.
Wazima.
Haya, tuinamishe vichwa vyetu. Baba wa rehema, wewe Yesu Kristo, Baba umenitayarisha katika njia zako.
Asante Yesu.
Baba, ninaombea neno lako Baba yangu, lisiwe neno langu bali liwe neno lako.
Yes. Ah, yes.
Wacha Baba ukanifundishe jinsi utakavyo, nikanene yaliyo ya kwako Baba, yaliyo ya kwangu Baba haina faida yoyote.
Ndio.
Baba, ninakukaribisha mahali hapa, nenda ukawe pamoja nasi, tufungulie masikio ya ndani ili tukasikie kutoka kwako.
Ah. Yes.
Ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Yes. Amen.
Amina.
Tutaenda kwa Warumi 6 hiyo mstari wa kwanza taenda kusoma. Karibuni wasomaji.
Amen.
Kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa kwanza inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Mstari wa pili,
Yes, yes.
hasha! Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Amen.
Mstari wa tatu, amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Mstari wa 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Mstari wa 5, kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. 6, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale uliosulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. 7, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Amina. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sisi sote tunajiita Wakristo ama tu Wakristo.
Amen.
Na katika Ukristo wetu tuliunganishwa katika Kristo. Tunafaa tuenende katika ya Kristo ili tukaitekeleze njia zake. Ikiwa wewe Mkristo ama mimi, tutaacha yale ya kale na tuenende katika upya, tutakuwa tunaenenda katika mapenzi yake. Na kwa nini tuache ya kale tuende upya? Kila siku inataka ujikumbushe ya kwamba wewe ni nani katika Kristo.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Yaani wewe Mkristo nujitambue kuwa wewe ni Mkristo.
Ndio. Yes.
Unafaa ufanye nini katika Ukristo?
Yes.
Usiwe ukijisahau katika njia za Kristo.
Ndio.
Wakati unaenenda, wakati popote ulipo, wakati popote ukaapo, pahali popote katika mwenendo zako, iwe menendo yako ni ya upya, isiwe menendo ile ya zamani tuliifilia tukiwa tukaapa wenyewe ya kwamba tutaacha yale ya kale, tutatembea katika upya.
Yes.
Amina.
Na kwa nini tuache yale ya kale? Ni kama hivi, yani tuache usuda, tuache masengenyo, tuache ugonganishi, tuache kutetesha na kuangusha kanisa.
Amen. Yes.
Katika maneno yako yote ya kidogo kidogo yale kuangusha kanisa. Chungana nao ulimi wako. Kama wewe Mkristo, linda wokovu wako katika safari yako ya wokovu.
Amen.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuenende kitabu cha Timotheo 3.
Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 3
Sema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Hebu Timotheo hii 2:3 inasema, lakini 2:3, lakini ufahamu
2:3. Wa kwanza 2:3. Kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 3 inasema, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kujitambua kama tunajitambua katika Ukristo huu wetu. Manake kama wewe mwanadamu kwa mfano hata kama umehubiriwa, umekuja mwenyewe, lakini kwa nini umekuja hapa katika kusanyiko? Umekuja kwa ajili ya kusonga na Yesu, ya kusikia neno lake na kutimiliza neno lake, ili usiwe mtu wa kuchochea, usiwe mtu wa kutafuta visababu vidogo. Katika makanisa mengi huwa ama makusanyiko mengi, siku inaanguka yenyewe kwa sababu inavunjika, ni wanadamu wanavunja katika makusanyiko. Tunahitaji tuenende katika yeye Yesu Kristo, maana yeye ndio mpatanishi. Tumepatanishwa na yeye, tukajuana kwa sababu ya yeye. Manake ungenijua mimi kama singeokoka, pengine hatukukutana, lakini kwa sababu ya kumjua Kristo tumekutana, tunakula pamoja, tunacheka pamoja. Lakini je, unaenda vipi katika Ukristo wako? Unaenda vipi katika utu wako? Nyakati hizi si nyakati za kucheza tena, ni nyakati za hatari. Kwanza wengi wamevunjika, wengi wameacha imani, tumo tumo tu. Lakini sasa ni kusimama kama wewe, usimame kama wewe, ujue wewe umetoka wapi na unaenda wapi.
Amina.
Msifu Yesu. Mimi ni hayo, Mungu awabariki.
Pigia mtumishi wa Yesu makofi mazuri.